Mheshimiwa sana Baba Paroko, Paroko msaidizi, mkurugenzi wa Radio Maria, frateli, watawa, kamati tendaji, waumini wote wa parokia hii ya Mtakatifu Maria de Mattias Mivumoni. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana, hongereni sana. Hongera kwa ukarimu, hongera kwa yote mlioyafanya, hongera kwa kufikia lengo ambalo mlikuwa mmejiwekea kwa ajili ya kusaidia chombo hiki cha Mama Bikira Maria. Hongereni sana. Na kama Baba Paroko alivyoongea, umoja wenu unafanya mfanikiwe. Naona sasa umoja unaonekana, hata vazi hili naona ni jingi hapa. Hongereni. Mnapendeza sana, hongera. Sasa leo tunahitimisha Mariathon. Tumechoka? Maanake Mariathon ni mbio. Kwa hiyo pengine wengine walichoka, wengine wakasema nadhani hakuna aliyefanya hivyo. Sawa jamani? Basi msingefikia haya. Lakini kwa sababu tumefikia hapa bado hatujachoka. Sasa tunachotafuta leo vile vile sasa ni souvenir, kumbukumbu, kwamba mwaka fulani, mwezi fulani tulihitimisha Mariathon katika parokia yetu. Sawa jamani? Kwa hiyo ndio hiyo sasa tunaifanya sasa hivi. Naomba kwanza tuanze na vitenge vya Mama Bikira Maria. Hivi vitenge vinauzwa kimoja ni 35,000. Sawa jamani? Sasa mimi nataka nimnunulie mwenyekiti wa UWAKA jimbo. Sasa sijui atafanya nini nacho. Uje. Sasa wewe ukinunuliwa bwana tunaondoka.
Amekataa nisimshikie pochi yake.
Ila ndio inakuwa mfukoni, ndio maana inaitwa. Ukinishikia siwezi kujua napeleka wapi. Haya, sasa mwenyekiti, unafanya nini na kamati yako ndugu yangu? Sasa unakimbia tu. Mje hapa. Na souvenir kawaida hatukopi. Sawa jamani? Kumbukumbu naenda nayo. Wenzako hawana. Sijui sasa mnafanya nini? Hawana cha kuandika hapa kwamba kuna mkopo. Bado kuna mmoja hajafika. Kuna mmoja hajafika. Sasa mnafanya nini? Vitano. Sasa mwanze kulipa bwana kama mimi nilivyolipa. Haya, mwende huko pembeni. Sasa nikinani hivi nitakuwa watasema mimi mchoyo sana. Kuna mwenyekiti wa WAWATA.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo, Kanisa la Kisinodi, Baba Father Paroko, Baba Paroko, mkurugenzi wa utume wa Radio Maria, Mhashamu Baba Askofu Musomba, mimi nawakilisha WAWATA jimbo la Bagamoyo. Nitakinunua hiki kitenge kwa 500,000. Kwa upendo wa Kristo, kamati tendaji ya WAWATA jimbo la Bagamoyo wamenituma niwawakilishe, lakini pia na WAWATA wote wa jimbo la Bagamoyo wamenituma nije kuchangia shilingi 500,000.
Asante sana. Jamani, ananunua kwa 500,000 kile kitenge. Sasa mwenyekiti wa WAKA, changamoto imeingia. Uje. Sasa kwa mchango wao ni wa kwao. Mimi naongelea kitenge nilichonunua mimi. Yaani WAWATA ni kitenge kile nilichonunua mimi nikampa, anakichangia 500,000. Je, WAKA
Wanaume wa Katoliki, Baba Askofu, hatuwezi kukuangusha. Pamoja na vitenge vitano tutachangia shilingi 500,000.
500,000. Ila msije mkasema ndio, maana kuna mchango wenu maalum.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hiyo ni nje ya mchango wenu maalum kama walivyofanya WAWATA.
Sawa.
Haya, asante.
Asante baba.
Haya jamani, rafiki zangu wale masista, naomba mje mbele. Masista yani ni masista, mje mbele hapa. Haya jamani, naomba anataka kumnunulia sista, muangalie hawa waumini, muwanunulie masista hawa vitenge, wanunulieni hawa masista vitenge jamani, naombeni. Muda nao unakimbia kama nini. Cheki anavyotia huruma masista wa watu jamani, wamesimama na waangalia usoni, nyie mnaangalia chini. Njooni mwanunulie masista vitenge. Hakuna aliyejitokeza hata mwanamke yoyote. Okay, walao baba. Yeye atajua anampa nani. Haya baba. Haya. Ehe. Jamani, mpeni, mpeni. Huyo mama Dr. Mrema huyo sijui. Haya. Haya. Wengine nasema sisi tutabaki sijui, tutabaki sijui. Haya. Basi. Pata sasa mmekaa tena hapo. Nitawapa adhabu eh. Nitawapatia adhabu mimi. Haya, katekista njoo mbele. Na katekista je, anafundisha watoto wetu huyu? Nani anamnunulia katekista? Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime Tukiomba, tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote, kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu, Bikira mtukufu mwenye baraka. Sasa nakaribisha muumini yoyote anayependa kuwa na souvenir aje achukue kitenge. Karibuni. Waumini wa Maria de Matias, karibuni. Akina mama, akina baba wanunulieni, akina baba wanunulieni, akina mama, akina mama wanunulieni, akina baba. Mvae mashati. Asante. Nashukuru nimenunuliwa. Na mimi nimenunuliwa na nyie tu. Asante sana.
Vimebaki, anaweza kuchukua. Wale ambao wametoka Bahari Beach, baba. Bahari Beach. Bahari Beach au? Mje mchukue vitenge mpeleke kule baba. Mwingine hajachukua. Na mimi tena. Bahari Beach hiyo. Jamani, kuna paroko, mnunulieni paroko na paroko msaidizi jamani, pale wanashangaa shangaa tu pale. Alafu na katekista wanashangaa shangaa tu pale. Hawajapata. Nana namnunulia katekista nani paroko ndio katekista mkuu hapa. Bado paroko msaidizi anaangalia ni kwa huruma ya Mungu. Waumini. Paroko msaidizi kachukue bwana. Tena ndio mlezi wa watoto huyo, PMS, shirika ya kipapa. Jamani, jamani, jamani. Vimebaki vingapi? Ya kutosha. Vilivyopo hapa vimebaki vingapi? Maana watu wanaangalia usoni. Vimebaki vingapi hapo? Vimebaki 11. Nani anachukua kimoja hapo? Kiona hivi ujue kwamba sijui. Kwenye magari hiyo vitenge naona wanakuja kuchukua bwana. Frateli walau bwana nimekumbukwa. Jamani, si hata watumishi hawa mngewapa tu hata kimoja wakakatane. Watumishi hawa wanapata moyo hawa, ndio wito wenyewe huu. Yaani kuchochea wito huo yani. Ukinunua wako wangapi? 1 2 3 4 5 6. Viwili tu. Kimoja cha watatu, kingine watatu. Wanashona mashati. Mpiga kinanda. Oh. Hongera bwana, umekumbukwa wakati wa sadaka na wewe ukumbuke sasa. Anakununulia wewe. Aha, ulitaka kumnunulia mtu? Mbona unashangaa tena? Jamani, watoto hawa watumishi viwili tu vingewatosha. Anamuongezea mke wake ni siku ya kuzaliwa. Anayezaliwa ni nani wewe? Ongea happy birthday to you. To you. Happy birthday. We mke uje chukue. Mke uje chukue mke.
Hongera sana, walau alama hiyo imeonekana hapa. Safi sana. Nani mwingine sasa anataka fanye kitu kama hicho? Watu wanawake hapa na wanaume. Wewe mwanamke ujumnunulie mume wako na wewe unawezekana. Aha, unamnunulie? Mambo hayo safi. Jamani, jamani. Nani mwingine sasa? Nani mwingine? Nani mwingine? Watoto hawa jamani, nani anawanunulia? Hakuna yeyote anayewanunulia hawa watoto hawa? Watoto jipeni moyo, manake wazazi wenu wanawaangalia tu. Msiogope, mtashinda tu. Kamati tendaji wanawanunulia watoto wawili, wote wananunuliwa. Asante. Njoo hata nyie hamwezi, kwa niaba. Haya. Aha. Watoto sawa. Aha. Haya watoto nyie mje huku. Mtagawana eh? Wako saba hawa. Wako sita eh? Saba. Eh? Wako nane. Kimebaki kimoja. Ah, wewe kaa huko nini sasa? Unaenda kwa nini? Yaani maana yake nyie watatu watatu, watatu watatu. Sasa wako nane. Hao wengine wawili hao. Hao. Kwa hiyo inabidi viwe vingapi? Vinne, vinne. Nani ananunua sasa cha mwisho jamani? Waumini, waumini. Haya, baba anakuja. Asante tafadhali. Tegemeo tumaini, ikiwa nawe nipo salama, tembea nami. Sasa wenye michango maalum, kuna wenye michango maalum, njoo sasa haraka haraka, muda umeisha.
Kuna wale ambao waliahidi kutoa UWAKA, natumaini wamekwisha toa. WAWATA wamekwisha toa. Moyo Mtakatifu wa Yesu nao walisema watakuwa na mchango wao maalum. Moyo Mtakatifu wa Yesu, kama mpo tafadhali. Vyama vya Kimaria nanyi mlisema mtakuwa na mchango wenu maalum. Jugo Media nalisema atakuwa na mchango maalum. Karibuni sana, ndio. Karibuni mkabidhi Baba Askofu. Moyo Mtakatifu wa Yesu, vyama vya Kimaria, Jugo Media, UWAKA bila shaka amekwisha toa.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana kwa niaba ya uongozi wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, tuliona tuungane na wanahabari wenzetu katika kuhitimisha hii shughuli yao adhimu sana. Tunawashukuru sana, tunawapenda sana. Asante sana Baba Askofu. Sisi tuna kitu Tuna kitu kidogo cha kuweza kuwaunga mkono wenzetu.
Asante.
Nilikuwa naomba niweze kukabidhi kwa baba.
Akabidhi. Karibu. Siongee maneno mengi maana muda umeisha.
Moyo Mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike. Basi kwa niaba ya Moyo Mtakatifu Jimbo, naongea hapa ni Leonard Mselia, ni mwenyekiti wa jimbo Moyo Mtakatifu wa Yesu Bagamoyo. Na kama wanamoyo sisi tumejipanga kwa shilingi 500,000 na tutaiwasilisha. Asante.
Asante. Nimeandika hapo.
Asante, 500,000.
Karibu, karibu, karibu. Hey, hapa Marian Online TV.
Tumsifu Yesu Kristo. Na sisi tuna furaha kushirikiana pamoja na wanahabari wenzetu kuwashika mkono. Asante baba.
Asante. Nani wengine?
Asanteni. Na pia tunao wale marafiki wa Musomba, tafadhali Mzee Ernesti pamoja na kaka Angelo mje pamoja na zawadi yenu. Karibuni sana. Baba Mavula, hii zawadi ambayo inakuja ni nembo ya Mama Maria. Karibu sana Ustadh Ndio.
Naomba.
Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria,
Mama wote.
Mheshimiwa Baba Askofu pamoja na mapadri na waumini wote, sisi ni wapenzi wa Radio Maria. Kama alivyosema, tunatoka Bahari Beach, tumeona tukukabidhi zawadi ya picha ya Bikira Maria, uwe nayo, ukae nayo nyumbani, kusaidie katika shughuli zote za kiroho. Na pamoja na hiyo tutakukabidhi pesa au mchango wetu kutoka kwetu. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana. Mungu awabariki. Asante. Sasa kwa Radio Maria tayari. Asante sana. Unanishangaa nini? Sasa unanichukua hivi. Mwingine?
Kristo. Tunahitimisha zoezi letu sasa kwa kumshika mkono askofu kwa chochote tunacho. Kikapu itawekwa pale, baba askofu utasimama pale na mimi nitasimama na baba askofu, tutamshika mkono. Sasa tutahitimisha kwa zoezi hilo. Leonia hapa ana makava ya gari yenye yanaonekana hapa, mtamuona mwenye kuyahitaji. Wanakwaya tuimbe. Karibuni wote.